Na toka ile jana na leo pia, mwanzo nilikwambia kwamba takuwa hapa na ugeni leo ndani ya Jamvini kama ilivyo kawaida, lakini pia ni kuombe radhi au tukuweza kuwasiliana ama tukuweza kuungana na trafiki makao makuu kitengo cha usalama barabarani jioni ya leo. Sajenti Sara leo hatukuweza kuungana naye kutokana na ufinyu wa muda hapa. Kwa hiyo leo bwana tajiongoza mwenyewe msikilizaji barabara huko, barabara ya kutumia, barabara ya kupita leo bwana, utapita yoyote vile, lakini na imani hali itakuwa iko shwari, kwa sababu kungekuwa kuna changamoto na imani nao pia wangeweza kutujuza kwa hali yoyote ile. Mbele yangu hapa na ugeni na ugeni wa kutosha na ugeni mzito. Nipende niwakaribishe ndugu zangu, karibu sana katika studio za Big Bros na karibu sana katika wasaa huu wa kipindi cha Jamvini.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Wazima, lakini mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Yeah.
Naona timu ni kubwa hivi.
Mgeni mkubwa tupo na wanangu tena kimekamilika.
Timu kubwa sana hii. Nile bijiwaza jamani. Karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani bro? Mbona kama J
Ya, kwa majina naitwa Darren, lakini social media natumia Pacha J Melody.
Pacha J Melody.
Yeah.
Oh, okay, sawa. Brazo?
Naitwa Guam Boy, ni musician. Yeah.
Okay. Bro uko?
Yeah, go by Sonic TZ, Sonic TZ na muziki.
Okay. Mzama vyeni?
Movie, lakini natumia kama pacha Mario Twin.
Mario Twin. Okay. Kwa hiyo wote mnafanya muziki.
Hapana, content creator.
Okay. Kwa hiyo kuna issue nyingine.
Yeah, apart from content creator, lakini pia mimi ni actor.
Okay. Unafanya movie.
Yeah, of course, nafanya movie na nipo kwenye game.
Muda.
Tangu baada ya kuanza kuwa pacha, of course madili yao ya kuitwa kwenye series na movies tofauti tofauti ndipo nilipofungukia. So kuanzia hapo sasa ikawa tena ni actor na ni content creator pia.
Okay, ila una muda gani hadi sasa?
Hapo sasa kama mwaka mmoja.
Okay, ndio na mwaka.
Yeah.
Je, unaionaje?
Of course game kwa upande mwingine naweza nikasema ni ngumu, lakini pia naweza nikasema ni rahisi. Ngumu kwa sababu of course ukishaingia kwenye game la actor, wanapeana michongo ya kuigiza wale wana sanaa ambao wapo kwenye vikundi, ushaona. Licha ya vikundi, basi kupata nafasi kwako ni inabidi wewe ujulikane zaidi, uwe na jina. Of course wangu mimi nimepata hiyo fursa kwa sababu tu ya hii tatu ya kuwa na muonekano wa msanii kufanana naye, of course ilikuwa shavu sana kwangu. So madili mengine ambayo yanakuja kwangu ni kwa sababu tu sio kama mimi ni fulani, anakuja kwa sababu tu mimi ni pacha wa msanii fulani. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni njia ya kutobolea hiyo, naweza nikasema hivyo.
Hiyo mfanano umekuja tu mfanano au kuna unasaba pia?
Hamna. Yaani ni watu tu kama wanavyosema duniani ni wawili, ndio ndivyo ilivyokuwa kwangu. Yeah, of course.
Na game vipi?
Of course kwenye game ya utwini, of course kufanana naye pia naweza nikasema ni source ya mimi kujiingizia kipato, kwa sababu kuna baadhi ya shughuli zangu mimi of course nazihandle kwa sababu tu ya hichi ambacho nakifanya. Kuhusu kodi, mavazi na kula, zote natumia kwa sababu ya hichi ambacho nakifanya. So kwangu mimi imekuwa kama ni bahati, anajivunia kuwa hivyo.
Lakini kabla ya watu wajaanza kukufananisha na msanii, ulikuwa hauna idea ya kufanya movie?
Of course, kuna hiyo idea kabisa.
Ulikuwa una idea ya nini wewe kama wewe?
Mimi nimehitimu mwaka huu. Nilikuwa nasoma tu, na baada ya kusoma nilikuwa nategemea maybe labda pengine hata niajiriwe. Kwa hiyo nimegraduate mwaka huu, lakini nimegraduate nikiwa kwenye sanaa na nikiwa kama pacha wa mtu fulani. So kwangu mimi sitegemei hata kuomba kazi, kwa sababu hichi ninachokifanya kinaniingizia kipato ambacho naweza nikasema hata nikaomba kazi itanigharimu mimi kuamka asubuhi na kutumikia kazi, of course, kwa sababu huku nitakuwa nashindwa sasa kubase na sanaa, na mimi tayari washanifahamu. So kwa hiyo kwangu mimi ni fursa kubwa kwangu zaidi ya kusema nikaombe ajira na kuhangaika. Yeah.
Na umehitimu wapi?
Nikiwa katika chuo cha uhasibu pale Mbagala.
Okay, Mbagala.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni hapa hapa Dar es Salaam.
na kwa hiyo nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam na nategemea niishi Dar es Salaam pia.
Kwa hiyo ndio wale miongoni mwa watu ambao huwa mnawakaribisha wanaokuja Dar es Salaam wanakutana na heka heka za mjini.
Kabisa kabisa.
Haya bwana, sawa. Babi, karibu ndugu yangu, karibu sana ndani ya Jamvini, karibu sana ndani ya Big Bros.
Oh, shukrani sana, nimefurahi pia kuweza kukutana na nyinyi. Nimeona studio ni nzuri sana, nimekuta kuna kibaridi fulani hivi. Ya, kiukweli iko vizuri sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Oh, asante.
Wewe pia tunaimba au?
Hapana, hapana, mimi sio msanii, lakini mimi content creator, pia najishughulisha na kufanya biashara mdogo mdogo, pia naweza kusema mjasiriamali. Yes, yeah.
Unapokeaje hilo swala la wewe kufanana na fulani na watu kila ukipita wanakuita fulani?
Oh, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu kila kitu kina sababu yake pia, yes. Kwa hiyo kufanana na msanii mkubwa kama yule Marioo ni msanii mkubwa, msanii mzuri, maarufu, yes. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio kibaya kwangu mimi. Kwa hiyo napata faida nyingi sana kupitia yeye kufanana kwake, kufanya mfanano wetu, napata deals michongo tofauti tofauti, pia na hata kazi zangu pia zinaenda vizuri, alhamdulillah, nashukuru. Ila hii yote imetokana tu kwa sababu kufanana na yule, kufanana na Marioo. Kwa hiyo nashukuru, sio vizuri, sio vibaya, ni vizuri pia, nashukuru.
Na yeye anakufahamu pia?
Oh, yes, anafahamu kwa sababu naamini ananiona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu japo sijawahi kukutana naye hivi kabisa, lakini naamini dunia sasa hivi iko kiganjani. Yes, kwa hiyo kile unachokifanya kinaonekana. Yes, kwa hiyo naamini ananifahamu kwa kuniona mimi, ananiona kwenye social media.
Kuna baadhi ya watu ikitokea bahati kama hiyo akawa amefanana na mtu ambaye ni star au mtu ambaye tayari ana jina au mtu ambaye tayari ana riziki, ana vitu, watu huwa wanaitumia nafasi kama vile sasa kujitangaza kwamba mimi fulani ndugu yangu kabisa kabisa, kimeenda kimerudi hivi na hivi. Huwa tunaona sana kwa watu inatokea hivyo vitu. Kwa moja shatokeaga kwa mfano na Diamond, ongea kaja tokea kwa mfano na Rayvanny akamwambia ndugu yake kabisa, unaona mara moja sina Mbosso. Hilo kwako wewe likoje? Hujataka kuitumia hiyo nafasi kama ni moja pia na wewe kujibrandi kwamba mimi ni fulani ndugu yangu kabisa?
Oh, hapana, kwa sababu sio ndugu yangu. Kwa hiyo wala niseme ndugu yangu, alikuwa sio ndugu yangu. Ila hii sometimes tumetokea tu Mwenyezi Mungu watu wawili wamefanana naye. Kwa hiyo kiukweli tu sina undugu na Marioo, hatuna undugu wowote. Sisi ni binadamu, tumefanana fanana tu, kila mtu ana mtu wake ambaye amefanana na kusema watu. Kwa hiyo sina undugu na Marioo. Yeah.
Huwa unapokea vipi mtu pale anapokuita?
Oh, na react vizuri kwa sababu nimekuja kugundua Marioo ni msanii ambaye anapendwa sana mitaani. Anakubalika kwa sababu kuna watu wengine ambao Marioo hawajui kumuona. Wao wanapoona mimi wao wanafeel kama muona Marioo. Kwa hiyo mitaani napenda sana mtaani, kiukweli Marioo wanamkubali, wanampenda sana. Yes, watu wengine kwa hiyo wanatamani mimi wewe karibu na mimi, wanasema da, nikimwona sana nimemuona na Marioo, nimemuona bali. Kwa hiyo yes, ni vizuri. Kwa hiyo mtaani watu wanamuita Marioo, Marioo, napenda namwakilisha bro.
Na dakika ya mwisho pia huwa unaimba nyimbo zake?
Au nyimbo zake nazijua, naziimba, nazifuatilia sana.
Miongoni mwa nyimbo zake nyimbo ipi ambayo unaipenda sana?
Oh, ana nyimbo moja kwenye albamu yake moja alitoaga The Kid You Know. Kuna nyimbo ilitoaga My Life. Yes, naipenda sana kwa sababu ni nyimbo ambayo alizungumzia story ya maisha. Ya, na maisha ambayo yeye amepitia na pia baadhi ya watu wengi wanapitia. Yeah.
Umesema sio mwimbaji na hauimbi, wewe unafanya zako tu biashara zako zingine, lakini inakuwaje unakuwa unaupenda sana wimbo na it means kwamba unaweza kuimba pia?
Yes. Yaani unaweza kupanda kitu lakini japo usikifanye kwa sababu muziki ni burudani. Ni moja ambayo sehemu labda naweza kusema naweza kuondoa stress. Labda maybe kuna labda una stress na kitu fulani, lakini unaweza ukasikiliza muziki kwa kuliwaza, kwa kutoa kwenye sehemu moja kuweka sehemu nyingine, kwa kufariji. Kwa hiyo mimi sio msanii but kwamba napenda tu, napenda kazi, napenda muziki mzuri. Kwa hiyo nafuatilia muziki, nafuatilia Marioo, nafuatilia na watu wengine pia. Yeah.
Au ulitumia jina la huyo msanii pia wewe kujiingizia kipato chako binafsi?
Kipato changu binafsi najiingizia kwa sababu mfanano wake tu kwanza kwangu mimi unanipatia deals tofauti. Pia na hadi katika kazi zangu pia naweza naaminika sana kupitia biashara zangu ambazo nazifanya kupitia mfanano wa Marioo. Kwa hiyo ni moja kitu kubwa, faida kubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo unanisaidia kuongeza kipato pia. Na pia sometimes unapata hata madili madogo, matangazo madogo madogo kwenye sehemu tofauti tofauti pia. Hii yote inapata kutokana na mfanano wa Marioo na jina la Marioo pia.
Kwa hiyo kuna uwezekano kama tunakutana na matangazo mbalimbali mtandaoni, inawezekana mengine hajatengeneza Marioo ametengeneza wewe.
Hapana, kwa sababu kuna matangazo ambayo kama nikitengeneza mimi tangazo lakini nitatumia uhusika wangu, sio uhusika wake yeye. Kwa hiyo ukiniona mimi jua ni mhusika mimi, ukimwona yeye jua kahusika yeye mwenyewe.
Yeah.
Na hii yote ni timu yako, wote ni wanao.
Si yote wanangu.
Sawa, blaza, karibu sana bana.
Na asante sana.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Gua Mboy. Ya ni musician.